Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alazim alminna, walhamdu miftahun libabil janna, walhamdu mujibu almazidi fil ata, waman yudawim yankashif lahu alghita. Fakam li rabbi min ayadin wa ni'am sabighatin ala alwara mahdha alkaram, wa a'zamu an-ni'mati hadyu alkhalqi lidinihi alislami dini alhaqqi. فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة، والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار، ما جن ليل أو بدا نهار، وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت، وعمت الصحاب أنجم الهدى، وكل من لنهجهم قد اقتدى، والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumezungumza katika halaka yetu ya kwanza asbab zilizotupelekea kuchagua kuzungumza madda almunafiquna fil Quran. Miongoni mwa asbabi ambazo zimetupelekea kuchagua madda hii ni namna masahaba, Mwenyezi Mungu awe radhi na wao, walivyokuwa wakiogopa kusifika na sifa za unafiq. Hadithi iliyopokewa na Alimamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alijiliwa na masahaba wawili. Hadithi yasema Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, siku moja katika tembea tembea zake alikutana na sahaba akijulikana kwa Handhalatul Asadi. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akamsalimia Handhala, kisha akamuuliza, kaifa anta ya Handhala, Handhala wewe uko hali gani? Handhala akamwambia Sayyiduna Abu Bakr, nafaqa Handhala, Handhala amekuwa munafiq. Hili neno likamshtua Sayyidina Abu Bakr. Mimi namuuliza hali, yuwanambia nafaka Handhala, Handhala amekuwa munafiq. Sayyiduna Abu Bakr akamwambia Handhala, akasema subhanallah, ma taqulu, kitu gani wasema? Handhala akamwambia Sayyiduna Abu Bakr, akamwambia nakunu inda rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi huwa tuko mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yudhakiruna binnari waljannati hatta kaanna ra'yu ainin. Asema tuko mbele ya Mtume, Mtume hutuwedhea, akatueleza mambo ya moto, akatueleza mambo ya pepo, mwisho huwa kaanna ra'yu ain, ni kama kwamba ile pepo na moto ziko mbele yetu twaziangalia. Handhala amwambia Sayyiduna Abu Bakar, kama kwamba ule moto twauangalia na kama kwamba ile pepo twaiangalia, kwa namna Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotutolea mawaidha. Fa idha kharajna min indi rasulillah, tukitoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia afasna alazwaja wal aulada, huenda tukatangamana na wake zetu, tukatangamana na watoto wetu, wadhaiat, huenda tukaingia mashambani tukaona mabustani yetu. Asema fanasina kathiran, tukienda twasahau sana. Sayyiduna Abu Bakrin akamwambia Handhala, fawallahi inna lanalqa mithla hadha, akamwambia wallahi, hivyo unavyosema wewe, Kwamba ukiwa mbele ya Mtume akikutolea mawaidha, pepo na moto ni kama kwamba waziona. Ukienda nyumbani ukimuona mkeo, mkianza kuzungumza na kucheka kucheka na watoto, ukiingia kwenye kazi zako, biashara yako, shamba lako, wasahau mengi katika maneno ya Mtume. Saidina Abubakar akamwambia, basi na mimi au na sisi pia hilo ambalo kwamba wewe waliona na sisi pia twaliona. Sayyidina Abu Bakrin akaondoka yeye na Handhala, wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walipofika, Handhala akamwambia Mtume, ya Rasulallah, nafaka Handhala, huyo Handhala ashakuwa munafiq. Mtume naye akashtuka, mbona Handhala azungumza maneno haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Handhala, wama dhaka, ni kitu gani kinachokupelekea useme ya kuwa nafaka Handhala, Handhala amekuwa munafiq? Handhala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam yale aliyomwambia Sayyidina Abu Bakar, akamwambia ya Rasulallah, nakunu indaka tudhakiruna binnari waljannati hatta kaanna ra'yu ain. Ya Rasulallah, sisi huwa tuko mbele yako, watueleza moto, watueleza pepo, mpaka sisi ni kama kwamba tumeziona, twaiangalia ile pepo, twaiangalia na ule moto. Fa idha kharajna min indika afasna alazwaja walaulada wadhiat, tukitoka mbele yako ya Rasulallah, huenda tukatangamana na wake zetu, huenda tukatangamana na watoto wetu na mabiashara yetu na mashamba yetu. Amwambia Mtume, nasina kathiran, mengi uliokuwa ukitueleza sisi huyasahau. Kwa hivyo Handhala alivyoelewa yeye, ameelewa ya kwamba ile Mtume kuwatolea mawaidha, kisha wakenda nyumbani wakitangamana wake zao, wakisahau mawaidha ya Mtume. Handhala alielewa kwamba huo ndio unafiki. Jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Handhala na Sayyiduna Abu Bakrin, Mtume alaihi salam aliwaambia, walladhi nafsi biyadihi, na apa na Mola ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake. Mtume awambia, lau tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikri lasafahatkum almalaika ala furushikum wa fi turuqikum wa fi turuqikum. Kisha akamwambia, walakin ya Handhala sa'atan fasaa. Mtume akamwambia, lau vile munavyokuwa mbele yangu wakati nikiwatolea mawaidha, mutakuwa hivyo hivyo mkienda nyumbani, mkipanda vitandani na wake zenu, mutakuwa vile vile mulivyokuwa mulipokuwa mbele yangu. Na lao mkitangamana na watoto wenu, mutakuwa vile vile mulivyokuwa mbele yangu. Lao mkienda mashambani kwenu, mutakuwa vile vile mulivyokuwa wakati muko mbele yangu. Mtume amwambia Sayyiduna Abu Bakrin na Sayyiduna Handhala, awambia la swafahatkumul malaika, malaika wangeliwapa mikono. Yani malaika wangelikuwa wakishuka wakusalimia Handhala wakupa mkono, kwa sababu ni msimamo wa hali ya juu. Lakini Mtume akawambia walakin saatan fasaa, kuna saa ya kuketi usikize mawaidha, na kuna saa ya kwenda nyumbani uteze na watoto wako, na kuna saa ya kuketi na mama watoto mucheke, muzungumze, mufanye mzaha. Walakin saatan fasaa. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume. Lakini katika hadithi hii, ndugu zangu, nataka tuangalie namna masahaba walivyokuwa wakiogopa nifaq, kiasi cha kwamba Sayyiduna Handhala yeye ameswawirisha nifaqi ni hii, kwamba ni hii tunayoizungumza kwamba ni wao kuwa mbele ya Mtume na sura nyingine ya kuathirika na mawaidha, na wakenda majumbani wawe na sura nyingine ya kutoathirika na mawaidha. Wao wameelewa kwamba hii ndio nini, hii ndio nifaqi. Kalama nifaqi sio. Ashahidu huna, ndugu zangu, ni namna gani masahaba walivyokuwa wakitahadhari na nifaq, na ndiyo maneno ya Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri anasema, ma amina minan nifaqi, ma khafa an-nifaqa illa mu'minun. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri asema ma khafa nifaqa illa mu'minun, ukimuona mtu yuogopa unafiq, huyo ni mu'min. Wama amina minan nifaqi illa munafiqun, asema na ukimwona mtu haogopi unafiki, huyo ni mnafiki. Na ndiyo ndugu zangu, tumezungumza katika halaka iliyopita kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtajia Sayyiduna Hudhaifa katika vita vya Tabuk, alimtajia wanafiki kwa majina na akamwamrisha Sayyiduna Hudhaifa asiwaswalie wanafiki kama wale, kwa sababu maswahaba walikuwa wana hofu na masala ya nifaqi. Baadhi ya masahaba kama kina Sayyiduna Umar ibn al-Khattab walikuwa wakimfuata Sayyiduna Hudhaifa kwenda kumuuliza, katika wale waliotajwa na Mtume wanafiki, mimi nimo? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alikuwa akimuuliza, na Mtume alimwambia Sayyiduna Hudhaifa, usimwambie mtu haya majina, usimtajie yoyote, nimekutajia wewe, ni siri yako. Na ndiyo Sayyiduna Hudhaifa alikuwa akiitwa swahibu sirri Rasulillah, ndiye mtu aliyekuwa na siri ya Mtume. Na Sayyiduna Hudhaifa hakumueleza mtu yoyote maneno haya kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Umar akija akimuuliza Sayyiduna Hudhaifa, mimi ni mmoja wao, alikuwa akimwambia yaate haya mambo ya Amir al-Mu'minin, yaate haya mambo ya Amir al-Mu'minin. Ikafikia daraja, ndugu zangu, kipimo cha maswahaba baada ya Mtume kuondoka duniani, kipimo chao cha kumjua mtu ni munafiq au si munafiq akifa, walikuwa wakimwangalia Hudhaifa ibn al-Yaman. Ikiwa Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yaman atakwenda kumzika, atakwenda kwenye mazishi yake, watu walikuwa wakijua kwamba huyu si munafiq. Lakini ikitokea mtu amekufa na Sayyiduna Hudhaifa hakwenda kumzika, watu walikuwa wakijua kwamba huyu ni minhum, kwa sababu Hudhaifa alikuwa akifuata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipobanwa na Sayyiduna Umar, maanake Sayyiduna Umar alifika mahali akambana Hudhaifa akitaka kujijua yeye ni mmoja wao wanafiki au si mmoja wao. Alipofika mahali akajikuta Hudhaifa kwamba Amirul Mu'minin yuansisitiza, alimwambia neno moja tu, amwambia lasta minhum. Hakumtajia majina, lakini alimwambia lasta minhum, wewe Umar, katika wale wanafiki niliotajiwa takriban watu 300 na kitu niliotajiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wewe Umar humo katika hisabu hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Islamu, hawa ndio masahaba, namna walivyokuwa wakiogopa unafiq na walivyokuwa wakiogopa kusifiwa na sifa kama hii, tofauti na wakati wetu wa leo. Lau mtu utamwambia kwamba wewe ni munafiq, mtu kama yule ataona kuwa umemtukana tusi kubwa, wakati ambapo wengi wetu itikadi yetu ni kwamba sisi ni waumini tu, na ilhali lau utaangalia na utaisoma sifa za wanafik, huenda ukakuta kunazo baadhi ambazo ima ni mimi au ni wewe au ni mwingine yuwasifika na sifa kama hizo. Na twarejelea swali letu la kwanza ambalo tumelizungumza katika halaka yetu tulipokuwa tukianza haya mazungumzo. Mtume amekufa, ameacha makundi ni matatu. Amewaacha waumini swafi, amewaacha makafiri swafi. Waumini swafi ni kina Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Amewaacha makafiri swafi, wale ambao kwamba tutawasoma katika vitabu vya tarikh. Na mtume ameondoka duniani, ameacha wanafiki swafi. Ikiwa leo kuna waumini na makafiri, swali ndugu zangu, wanafiki wako wapi? Na ilhali mtume ameondoka na kundi la wanafiki ameliacha duniani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, na ndipo hapa ukitaka kujua kwamba wanafiki ni watu wenye matatizo, twende katika Qur'ani tuangalie haya tutakayoyazungumza. Qur'ani ina sura 114. 114, sura 86 ziliteremka mtume akiwa Makka Kabla ya kugura kwenda Madina. Sura 86 nyingi. Zilizobakia sura 28 zimeteremka baada ya Mtume kugura kwenda Madina. Kwa hivyo utaziona zile madania ni kidogo 28, lakini makia ni nyingi, takriban 86. Katika sura hizi zote za Maka na Madina, sura za Maka hazikutaja wanafiq isipokuwa sura mbili tu, tutakuja kuzibainisha na ikhtilafu ya ulama na maneno yaliyoko ndani yake, lakini sura mbili peke yake zimetaja wanafiq. Ama sura za Madina ambazo tumesema ni sura 28, sura 17 zote zimezungumza wanafiq, sura 17. Na ndipo hapo ikawa twazungumza khuturatul munafiq, kwamba wanafiq ni watu hatari sana sana. Katika Qur'ani kuna katika zile sura 28 madania tuna sura 28, tuna sura 17. Katika jumla ya sura 28, sura 17 zimewazungumza wanafiki. Sura 11 katika zile ambazo ni madania hazikuwazungumza wanafiki. Huu ni upande wa kwanza. Nataka tuondoke na hesabu hii ndugu zangu, kwamba katika asuwarul madania sura zinazowazungumza wanafiki ni 17, 11 hazikuwazungumza. Katika asuwarul makkiya ambazo ni 86, tumesema sura mbili peke yake zimewataja wanafiki ala ikhtilaf. Kuna ikhtilafu ya ulama kwamba hizi aya je ni madania zimetiwa katika makia au lala, lakini tutakapokuja kueleza zile sura na zile ayati nitakuja katika fasli hizo, lakini angalia namna zilivyo zile sura takriban 17. Bali katika hizo sura 17 kuna sura imeteremka kwa jina lao haswa, imeitwa Suratul Munafiqun, sura nzima ya wazungumza wao. Tuache upande huo. Wanazuoni waliozihisabu aya za Quran wamesema hii Qurani yetu tunaisoma ina aya yote kwa jumla, Makia na Madania, aya zake takriban ni 6236, msahafu mzima aya 6236. Zile aya zinazozungumza wanafik katika 6236 aya zinazowazungumza wanafik, au kwa lugha nyingine katika zile sura 17 ambayo tumesema ni madania za wazungumza wanafiki, hizo sura aya zake kwa jumla ni 1623. Hizi sura madania 17 zina aya 1623. Katika aya 623 katika sura za madania zote, sura za madania zote, katika aya 1623 tuna aya 300 kamili za wazungumza wanafiki. Ndugu zangu watukufu wa Islam, aya takriban 300 zilizomo ndani ya Quran ambazo aya hizo zimo katika Aswarul Madania. Hizi aya 300 zote za wazungumza nani? Za wazungumza wanafiki. Hebu tufanye hesabu mimi na wewe. Lau hii 1623, lau utaambiwa toa khumusi yake, khumusi yake itakuwa ni takriban khumusi ya 1623 takriban itakuwa ni 300 na nukta kama 6 hivi. Yani utaona kwamba khumus ya aya ambazo kwamba ni madania katika zile sura zilizozungumza wanafiki, katika sura ambazo kwamba ni madania, utaona khumusi yake zote zimewazungumza nani? Zimewazungumza wanafiki. Ndugu yangu Muislamu, je, waiona hii hisabu ni kidogo? Je, waona kwamba wanafiki ni watu ambao hatufai kuwajua katika jamii? Je, waona kwamba wanafiki ni watu Hawafai kuzungumzwa katika jamii? La hasha wakalla. Ni watu ambao tutakikaniwa tuwajue na tuwafahamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleta watu kama hawa na akatueleza katika Qur'ani sifa zao ili tuweze kuwajua. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukutaneni katika halaka nyingine ambayo tutaanza kueleza asli ya nifaqi ni nini, unafiq ulianza lini Madina, na kwa nini Makka hakukuweko na wanafiq, na kwa nini Madina unafiq ulikuweko. Kisha baada ya hapo tuingie katika kuzitaja zile sura ambazo zote zazungumza wanafiq, na tutaeleza kila sura itakuwa tukieleza aya fulani mpaka aya fulani, aya fulani, ili yule ambaye atakakurejelea haya masala ndani ya Al-Qur'anul Karim akiwa ana mswafu wake ataweza kufuatilia na ayaone haya ambayo tuyazungumza. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.